Cha Kutoka mlango wa 10 mstari wa 8 hadi mstari ule wa 10. Maandiko inasema hivi: Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini kina nani watakao kwenda? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Lakini akawaambia, E Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Ninaongea juu ya tunaachiliwa siku ya leo. Tunaachiliwa siku ya leo kwa sababu wale watu ambao walikuwa wamekubana, wale watu ambao walikuwa wanapambana na wewe, wale watu ambao walikuwa wanang'ang'ana na wewe wakisema kwamba hautafanikiwa, kwa mikono yao wewe haushikiki tena. Kwa mikono yao wewe haupatikani tena. Kwa mikono yao wewe umekuwa mkubwa kiwango ya kwamba hautoshei kwa mikono yao tena. Ndiposa nimekuja kukuambia kwamba leo ni siku ambayo utaachiliwa, hautakaa mateka tena, hautakaa katika kufinyiliwa tena, hautakaa katika vinyago vyao tena, hautakaa katika mikono yao tena. Mahali walikuwa wamekuweka, masaa ya kukaa mahali pale imepita. Leo ni siku ambayo Baba amenituma nije nikwambie, leo ni siku tunaachiliwa, hawatakukwamilia tena. Vitu zako mahali walikuwa wameviweka leo havitakaa kwao tena. Vitu vyako vitarudi, vitu vyako vitakuwa na wewe mwenyewe, havitakaa kwa mikono ya adui. Maandiko inasema ya kwamba Farao alishika wana wa Israeli, wana wa Israeli wakawa katika umateka wa kutumikishwa sana. Masaa ilipofika, Baba aliye juu aliangalia kazi ile ambayo watoto wake wanatumikishwa. Ndio maana nimekuja kukwambia ile kazi ambayo umetumikishwa siku zote, ile kifungo ulikuwa umefungwa siku zote, leo ni siku ambayo Baba ameniambia nije niseme ya kwamba kwako hautapatikana, kwao hautapatikana, kwao hautapatikana. Ni kwa sababu leo ni siku ambayo tunaachiliwa. Leo ni siku ambayo tutatembea tukiwa huru. Leo ni siku ambayo hatutakaa kwa vinyago vyao, hatutakaa kwa mizimu yao. Ni kwa sababu Baba amesema tunaachiliwa. Baba amenituma niongee kwa masikio yako. Leo ni siku ambayo hautalia tena. Umelia vya kutosha, masaa imefika, hautalia tena. Ni masaa ambayo wewe unasherekea. Wamesema ya kwamba hautaendelea. Nimekuja kukutangazia kuendelea ni lazima. Walifunika huduma yako wakasema ya kwamba huduma yako haitaendelea. Leo nimekuja kutangaza niseme ya kwamba huduma yako mahali waliweka inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Maisha yako inaachiliwa, nyumba yako inaachiliwa, watoto wako wanaachiliwa, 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 wanaachiliwa. Katika kifungo ulichokuwa umefungwa, hautakaa kwa kifungo tena. Umekaa miaka yote ukiwa mfungwa, Leo nimekuja kutangaza, wewe si mfungwa, wewe si mfungwa, wewe uko huru. Baba amenituma nije nitangaze leo, siku ya leo, masaa ya mchana, wewe umeachiliwa, wewe umeachiliwa, hawatakuweza. Mahali walikuingiza leo ni mwisho. Pale kwa nyungu yao imeshindikana, imeshindikana. Kwa vinywa vyao wamekukula sana. Leo nakwambia, kwa vinywa vyao imeshindikana, imeshindikana, imeshindikana. Baba anasema leo ni siku ambayo lazima uachiliwe, lazima uachiliwe. Huduma yako lazima iachiliwe, watoto wako lazima waachilie, lazima waachilie, lazima waachilie. Nyota yako lazima waachilie, lazima waachilie, lazima waachilie. Baba amenituma nije niseme umeachiliwa, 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 umeachiliwa. Kwa nyungu zao hauko tena, hauko tena kwa miungu yao, hauko tena kwa mizimu yao. Mizimu yao imekukataa, mizimu yao imekukataa, nyoka yao imekukataa, nyoka zao imekukataa. Baba amesema umeachiliwa. Hautakaa kwa mizimu yao siku zote. Masaa ya kukaa kwa mizimu ishapita, masaa ya kufungwa ishapita, masaa ya kunyanyaswa ishapita, masaa ya kufinyiliwa ishapita, masaa ya kudharauliwa ishapita. Baba amesema unaachiliwa. Nitasema mara 7, utaachiliwa, unaachiliwa, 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 unaachiliwa kwa huduma, unaachiliwa kwa huduma, unaachilia kwa nyumba yako, inaachiliwa. Hawatakuweza, hawatakuweza. Leo ni siku Baba amenituma, ni siku ambayo mwenye sisi amesimama, mwenye sisi ameamua, amesema hatukai hapo tena. Enough is enough. Ulifinywa siku nyingi, umefinyiliwa siku nyingi, katika kazi umefinyiliwa, katika nyumba umefinyiliwa, kwa watoto wako umefinyiliwa. Nimekuja kusema leo ni siku ambayo mwenye sisi anasema tunaachiliwa, tunaachiliwa. Farao wako anakuachilia, Farao wa nyumba yako anaachilia. Masaa imefika, umekuwa mkubwa, umekuwa mkubwa, haushikiki tena, umekuwa mkubwa, imeshindikana, imeshindikana kwa miungu yao, imeshindikana kwa vinywa vyao, imeshindikana. Hapana, hapana, wewe si wa hapo. Hapana, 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 wewe si wa hapo. Maandiko inasema kulikuweko na Gideoni. Gideoni akaambiwa ya kwamba alipochukuliwa akatupwa katika tundu la simba. Akaambiwa ya kwamba walijua kwa akili yao, wakajua kwamba hapa ni mwisho, akiingia kwa simba, simba itamrarua. Nimekuja kusema ya kwamba simba ilikataa, simba ilikataa, haikumrarua. Badala ya kumrarua Ilikuwa ni manyoya, ilikuwa ni kumbembeleza mtumishi wa Mungu. Nimekuja kukwambia hata wewe mahali wamekuingiza, wakajua wamekumaliza, wakasema ya kwamba tumekufunika, hautaona nje, hautaona nje. Nataka kuambia kwamba pale wamekuweka imeshindikana. Ile kaburi uliowekwa wewe, ile kaburi ulioingizwa, ile kaburi wamezika nguo zako, ile kaburi wameweka kizazi chako, kaburi limekukataa, kaburi imeshindikana. Katika kaburi haukai hapo, haukai hapo, haukai hapo. Ni kwa sababu mwenye wewe amesema, mwenye wewe amesema utaachiliwa. Mwenye wewe amesema utaachiliwa. Hata kama ni kaburi itakuachilia. Mahali waliingiza vitu zako, waliweka kizazi, wakasema ya kwamba hautawahi pata mimba. Oh, watajuta. Ni kwa sababu hapo walikuweka imeshindikana, imeshindikana. Watoto wa Mungu imeshindikana, kwa miungu yao imeshindikana, imeshindikana, imeshindikana. Maandiko inasema Shadrach, Meshach na Abednego wakawekwa katika tanuru ya moto, wakajua ya kwamba hapa tumewaweka, tutawamaliza, hawataonekana. Oh, nataka kukwambia haikuenda, haikuenda. Mwenye wewe akiwa na wewe, mwenye wewe akiwa pamoja na wewe, hata wapange hawatakuweza, hata wachimbe hawatakuweza, hata wakutafute hawatakuweza. Ni kwa sababu mwenye wewe amesema lazima, lazima wakuachilie. Mwenye wewe amesema unaachiliwa. Wewe si wa pale, wewe si wa pale, wewe si wa pale, si wa kufungwa mahali pamoja. Hapana, wewe ni wa kutamba, wewe ni wa kutamba. Walisema ya kwamba hutaonekana. Walichukua Yusufu wakamuuza Misri, wakijua ya kwamba tumefunika nyota. Hawakujua ya kwamba kula amepelekwa mwenye yeye ameenda na Yusufu. Masaa ilipofika Yusufu alionekana tena. Nataka kukuambia walifikiria kwamba wamekumaliza, lakini masaa imefika, wewe si wa pale. Masaa imefika, vile walijua ya kwamba hutaonekana, masaa imefika, utaonekana ukitamba. Mwenye wewe amesema, mwenye wewe amesema lazima watakuachilia katika mizimu yao, lazima watakuachilia katika uchawi wao, lazima watakuachilia. Wanataka damu yako, badala ya wewe upate ajali, masaa imefika, wewe hupati ajali, wewe unaendelea. Mahali wamekutegea, mitego yao haikupati, mitego yao haikuoni. Badala uonekane, wanaonekana wenyewe. Badala unaswe, wananaswa wenyewe. Wakisema ya kwamba ukufe asubuhi, badala yao wanakufa wenyewe, badala yao wanalia wenyewe. Wamesema ya kwamba ufe masikini, badala yao wanakufa masikini wenyewe. Ni kwa sababu Baba amesema wewe ni wa kuachiliwa, wewe ni wa kuendelea, wewe ni wa kupenya, wewe ni wa kunawiri, wewe ni wa kutembea ukiwa mkubwa. Wewe imeshindikana kwa mikono yao, imeshindikana kwa mikono yao, imeshindikana kwa madhabahu yao, imeshindikana. Hawakupati, wanakutafuta kwa madhabahu yao, imeshindikana. Wametengeneza kafara ili kwamba wakupate, imeshindikana, imeshindikana, imeshindikana.
Kama naongea na mtu hapa, namwambia kwamba imeshindikana. Wewe si wa makaburini, imeshindikana. Wewe si wa devil worshiper, imeshindikana. Mwenye wewe amesema hawatakupata. Maandiko inasema Farao aliamua akasema mutaenda. Farao alisema mtakapokwenda, badala wakupige tena watakutakia mema. Farao akasema kule munaenda muende salama. Akasema Mungu wenu awe pamoja nanyi. Nataka kuambia watajua, watajua mwenye wewe yuko na wewe, watajua, watajua Mungu wako amesimama, watajua na kiburi chao watainamisha kiburi chao. Ni kwa sababu imewapasa waachilie, imewapasa waachilie. Maandiko inasema katika kitabu cha Waamuzi 15 mstari ule wa 14, maandiko inasema ya kwamba walimfunga Samsoni, walimfunga Samsoni wakampeleka kwa maadui zake, ili kwamba wale maadui wakapate kumnasa, wakapate kufanya vile ambavyo wanamtakia Samsoni. Maandiko inasema katika hicho kitabu, maandiko inasema vifungo vyao vilianguka. Nimekuja kukwambia kwamba kile kimekufunga leo ni siku ambayo kinakuachilia, kinakuachilia, kinakuachilia. Samsoni wanasema ya kwamba vifungo vilianguka, vifungo vilianguka. Nimekuja kusema uchawi wenu, uchawi wao juu ya maisha yenu imeshindikana, hawatakupata, hawatakupata. Ni kwa sababu imeanguka. Mwenye wewe akiwa upande wako, kila kitu kitakuwa sawa. Mwenye wewe, maandiko inasema walijua, walipomuona Samsoni ameletwa, wakapiga shangwe na vigelegele, wakafurahi, wakasema kwamba tumempata. Hawakujua wanadili na mtu ambaye ni wrong person. Hawakujua ya kwamba wanadili na mtu ambaye ni wrong number, ni mtu ambaye untouchable, ni mtu ambaye hashikiki. You are untouchable, you are untouchable, you are untouchable. Oh my friend, you are untouchable. Wanaokushikilia haushikiki, badala yake unatereza, unatereza, unatoka unaenda, wakijua wao walijua tumekesha tukimfunga huyu leo hataamka. Hawakujua wewe you are untouchable. Hawakujua kwamba wewe uliachiliwa kitambo. Badala ya wewe ushikike, wewe haushikiki. Wanakungojea kwa njia hii, Mungu anakusaidia, unatokezea huko. Wakikutarajia huko kwa mitego yao ya kwamba huyu tumemtegea hapa, katika kazini kwako, katika ofisi wamekutegea, wakapanga mipango vile ambavyo utakupatikana mahali ambapo wamezoea. Kila wakati ukija ni pale mahali unaketi, masaa imefika kwa sababu ya Mungu wako, pale mahali umetegewa hapo, unapofika asubuhi hautakaa hapo, unabadilisha. Ndio maana nimekuja kusema you are untouchable. Kila ambacho kimepangwa kinyume na maisha yako lazima kitaachilia, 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 lazima kitaachilia. Ile mipango wamepanga kwako haitawezekana. Ile mitego imepangwa kwenu, wakasema ya kwamba hii nyumba haitaendelea, kwako wewe ni wa kwenda, kwako wewe ni wa kupanuka, kwako wewe ni wa kunawiri. Wacha nikwambie, uacha kulia kwa sababu umesikia.
Kile kitu ambacho kinatumaliza sisi wa Kristo, tunaposikia fulani amesema, fulani amesema, hiyo mambo ambayo umesikia ni ya kusikia, na wewe mwenyewe hutaki kuamua. Unasema ya kwamba fulani ananitafuta, fulani ananitaka, fulani fulani fulani. Unakosa kumtafuta mwenye wewe asimame kwa zamu. Nimekuja kuambia kwamba leo Mungu amenituma, kila ambacho umesikia achilia viende, maana Baba amesema wewe kwa midomo yao hauko tena, wamekuachilia. Wewe ni zaidi ya midomo yao, wewe ni zaidi na miungu yao. Miungu yao wakipanga barabarani ili kwamba uvuke, uruke machawi yao, utaruka, haitakushika, utaenda, ukirudi uko salama. Ni kwa sababu mwenye wewe alisema hata wakikuroga vitaachilia, vitaachilia uchawi wao kwako havikupati. Haupatikani kwa maneno yao, hapana. Wewe ni zaidi ya hiyo, wewe ni zaidi ya hiyo. Wamesema ya kwamba umeitwa majina, wakasema ya kwamba yule mama, yule mzee wa kuombaomba, yule mzee wa mahali fulani, wakifikiria kwamba kila siku wakija wanakupatanga pale, kila siku wanapopita wanakutana na wewe pale pale, alafu saa zingine wanakupatia maneno, unaambiwa ya kwamba bado uko hapa, kumbe bado uko hapa, bado niko hapa. Oh my friend, kumbe bado uko hapa. Masaa imefika, watakuja kutafuta pale wamezoea, wakikuuliza maswali, maswali ya ujinga na upumbavu. Hawakujua mwenye wewe alipofika alikutoa pale. Masaa imefika, kule wanaendanga wakisema ya kwamba wanaenda kupanda ndege, wanaenda kukaa mahali pazuri, wanaenda kukaa na wakubwa, mahali ambapo wanakaanga vizuri, mahali ambapo wanapatikana wakiwa wamevaa vizuri, wamevaa smart. Hata wewe, maana mwenye wewe alipokuja viliachilia vitu zao, takataka zao na vifungo vyao viliachilia. Watakapokuja watakupata ndani, watakupata ndani, watapigwa na butua. Ni wewe. Nafananisha ama ni wewe? Ni mimi. Wamesema wewe ni mtu wa kuenda na baiskeli, kazi yako ni baiskeli. Masaa imefika my friend, mtakutana petrol station, uko na gari lako. Ukifika pale, yeye akiwa unafungua vioo, wanamuuliza habari ya mazee, atakuuliza ni wewe? Ni mimi. Mahali wanasema ya kwamba ni wao watapatikana. Masaa imefika, kwa sababu mwenye wewe ameniambia vitakuachilia. Mahali walikuwa wamekufunga hapo unatoka leo kwa uchawi wao, leo unatoka kwa mizimu yao, leo unaachiliwa, maana Mungu amekupangia kusonga mbele. Watafikiria huyu mtu ndiye tulikuwa tunafanya boda boda, huyu mtu ndiye nilikuwa namtuma dukani, niendee kitu fulani. Masaa imefika, hautatumwa tena. Ni kwa sababu katika levo yao wewe pia uko ndani. Nikizidi, nataka kuambia, nikizidi, nikizidi, wakiendelea kukupiga, ikizidi, mwenye wewe atawasambaratisha. Maana maandiko inasema Daudi alikuwa anapigwa na Sauli, Daudi akinawiri, Sauli. Maadui zako watazidi kudhoofika, maadui zako watalia siku zote. Walipanga ulie wewe, umelia siku nyingi, kila kitu kikienda ni wewe unalia, ukizunguka ni wewe unalia, ukienda ni wewe unalia. Masaa imefika, Baba amenituma nije nikwambie, si wewe wa kulia tena. Baba amekuja Akupanguze machozi yako. Leo ni siku ambayo umeachiliwa katika magari, uko na gari yako. Wamesema ya kwamba hautanawiri, hautanunua plot. Nimekuja kutangaza ile mambo ya kitambo imeachilia. Leo wewe ni mtu wa kununua plot, wewe ni landlord, wewe ni landlady, wewe ni mtu wa mali, si wa kulia tena. Walikuzoea jana, wewe si wa jana. Maandiko inasema wa Misri walichoka, wakaamua kusema kwamba enendeni mkamtumikie Mungu wenu. Leo nimekuja kuambia kwamba leo ni siku tumeachilia, tunaenda kumtumikia Mungu wetu. Leo ni siku tumeachiliwa, maadui zetu wajue ya kwamba sisi si wa kufungwa tena, sisi tuko zaidi. Wamekuwa na mwembamba, lakini ndani wewe ni lijitu likubwa, haushikiki my friend, haushikiki mara nyingine tena. Nasema imeshindikana kwa miungu yao, imeshindikana kuzimu hata kwenyewe, hata shetani mwenyewe amejua ya kwamba wewe ni wrong person, wewe ni wrong number, wewe uko dangerous. Nataka kukwambia umekuwa dangerous katika mkuzimu, umekuwa dangerous hata katika miungu yao, umekuwa dangerous. Ni lazima watakuachilia, ni lazima leo ni siku tunaachilia, ni siku tunaachiliwa, ni siku tunaachiliwa. Hawatatukalisha katika misimu yao tena. Sisi si wa kukaa katika misimu yao. Nyota zetu si za kukaa katika misimu yao. Nyota zetu zinarudi, maana zimeachiliwa. Hata kama wameng'ang'ana nazo, leo zinatoka kule mahali zilikokuwa zimewekwa, zinakutafuta. Pesa zako inakutafuta, kazi yako leo inakutafuta. Wewe unataka kazi leo, kazi, jiandae sasa uende kazini, jiandae sasa. Wewe ambaye ni msichana unasema ya kwamba haujawahi ulizwa, haujawahi chumbiwa, leo nimekuja nikwambie, jiandae leo, mtu wako anakuja, jiandae. Watoto wako wanakuja, jiandae. Mume wako anakuja, jiandae. Mke wako anakuja. Wewe ni mkubwa, wewe ni mkubwa. Vitu vyako vimeshindikana kwa mikono yao. Huwezi ukakaa kwa mikono yao siku zote. Hapana, imeshindikana. Wewe uko zaidi, wewe uko zaidi. Katika vinywa vyao wamezoea kukuongea vibaya. Masaa imefika, watatangaza habari zako. Maana maandiko inasema Yusufu ndugu zake walipokuja wakamuona, walipotoka pale walipigwa na butwa, walienda kutangaza, wakaambia baba yao, baba, yule mtu tulifikiria amekufa, hajakufa. Nimekuja kusema ya kwamba hata wewe, kwa sababu umeachiliwa, mambo yako, mambo yako. Kuna watu ambao waliokupiga siku nyingi watakuja, watasema habari zako. Uliitwa majina. Kila wakati kuna jina unaitwa. Kila wakati kule unaenda mama wa udaku. Kila mahali unaenda yule mzee wa nguo moja. Kila mahali unaenda unakumbuka yule mzee, yule mzee mwenye wa kuomba omba. Masaa imefika, watakufikiria utaenda kuwaomba, watakutafuta, watakungojea sana, maana mwenye wewe amesema umeachiliwa. Wakifikiria kwamba bado uko pale pale, kumbe hauko pale. Wewe umeendelea, wewe unaenda mbali. Wewe ni mtu ambaye si wa kukaa mahali pamoja. Wewe ni mtu ambaye si wa kukwamilia mahali pamoja. Wewe ni mtu wa masafa. Uliambiwa ya kwamba huyu mama hazai, huyu mama kazi yake ni kukula, huyu mama hana lolote, huyu mama, mama huyu, mama huyu. Ni majina ya aibu, ni majina tu unaitwa majina ya matusi. Masaa imefika, majina ya matusi kwako hutayaona tena.
Walisema Hana, maandiko inasema Hana alikuwa mwanamke tasa, hakuwa na mwana, alikuwa na mke mwenza, akawa anamtesa na kumtukana. Hakujua kuna siku itafika Hana Mungu wake ampe mwana. Leo hii tunasoma maandiko, haisemi mama tasa tena, inasema mama wa nabii Samueli. Leo hii utaitwa mama, utaitwa mzee, baba wa mfalme, baba huyu anasaidia watu, huyu baba ni wa msaada. Uliyekuwa unaombaomba, leo hii si wa kuombaomba, majina inabadilika. Jina lile ulikuwa umezoeleka kwalo litaondoka kwako, ni kwa sababu mwenye wewe amesema lazima waachilie maneno ya kukutukana kwako. Kwako matusi haionekani, maana leo ni siku ambayo tunaachiliwa. Ni siku ambayo Waisraeli waliachiliwa, wakaambiwa na Farao, enenda, ondokeni kwangu, muende, kwa sababu enda mtumikie Mungu wenu. Walishikilia vitu zako, wamesema ya kwamba kila wakati tunasikia kwamba tunaachilia kidogo kidogo. Leo ni siku ambayo tunakataa, tunasema kwamba vitu vyetu vinavyoitanishwa na wewe, vinavyoitanishwa na mimi, siachi hata kwatu, siachi hata ng'ombe, siachi hata ndama, siachi hata mayai, siachi chochote. Kilicho changu naenda nacho, kilicho changu ninakibeba, kilicho changu ninasafiri nacho, kilicho changu siwachi. Kilicho chako chukua, kilicho chako chukua, vilivyo vyako chukua. Tusiwaachie hata kwatu, tusiwaachie hata kucha, hatutawaachia chochote. Vitu vyetu twenda navyo vyote. Walichezea vitu vyetu, walichezea maisha yetu, walipofikiria kwamba walipatia Waisraeli kazi nyingi ili kwamba wasiendelee, ili kwamba wasipanuke. Badala yake vile ambavyo wanaendelea kutesa Waisraeli ndio maana wanaendelea kupanuka, wakifikiria ndio sasa hapo tumewapata. Kumbe hapo katika hiyo njia unapitia, wanafikiria kwamba hapa tumemshika. Hawajui mwenye wewe ndio anakupanulia mipaka. Yaani mwenye wewe hivi ndivyo alivyo. Wenye wanakupiga, wanakupiga wakikuzunguka, wewe uko hapa. Hawajui, wanajua huyu ndio tunamuumiza. Hawajui mwenye wewe katika mawe, wakikurushia mawe, mwenye wewe anakupanua. Akirusha tena, mwenye wewe anakupanua. Wakirusha tena, mwenye wewe anakupanua. Badala ya wao wapanuke, watashitukia umewasukuma mbali, kwa sababu lazima wakuachilie. Lazima wakuachilie. Wakifikiria kwamba hapa tumemzunguka, hataweza kufanikiwa, hataweza kupona. Kumbe katika hiyo njia mawe yao ni njia moja inawapiga wenyewe, wakienda mbali, wakipanuka, ukiwasukuma, unawasukumanga katika ulimwengu wa kiroho. Ndiposa unapata kwamba ikifika kesho mambo yako yamebadilika. Ni kwa sababu waliokuwa wamekutandika siku zote, masaa ilipofika mwenye wewe ilibidi aingilie kati, akakupanulia mipaka, akawasukuma ili kwamba upate hewa ya kupumua vizuri. Mwenye wewe amesema ni masiku ya leo, ni siku ambayo lazima tuachiliwe, lazima tuachiliwe. Katika ndoa yako lazima uachiliwe. Kwa ajili ya watoto wako lazima uachiliwe. Watoto wako kusoma lazima Waachiliwe. Mandoa yako, katika nyumba yako, katika kazi yako, katika biashara yako, lazima waachilie. Wewe ni mtu wa kuendelea, si mtu wa kufinyiliwa. Lazima, nasema lazima, naweka ni lazima, nasema ni lazima, nasema ni lazima, nasema ni lazima, lazima wakuachilie. Ni siku ambayo Baba amepanga tuachiliwe. Baba amepanga tuachiliwe. Na kwa sababu Baba amepanga tuachiliwe, leo ni siku ambayo nataka tumuone vile ambavyo amepanga, kitu gani ambacho ameweka kwa maisha yetu. Maandiko inasema Farao aling'ang'ana na Waisraeli, lakini masaa ilipofika alitaka aachiwe vijana wa Waisraeli, lakini Musa alimwambia ni lazima twende na vitu vyetu. Sasa masaa haya nataka kuambia kwamba ni masaa Mungu amepanga ili kwamba vitu vyako uchukue. Nataka usimame kwa miguu yako. Nataka tuidai, tunasema ya kwamba vitu vyetu tunaenda navyo leo. Vitu vyetu hatuachi chochote katika anga leo. Nataka tuingie katika anga. Tunadai vitu vyetu. Tunataka kusema kwamba chochote kile wamechukua lazima waachilie. Hatutawaachia chochote, maana Mungu yuko. Mungu wetu ako tayari kututetea, ako tayari kufanya makubwa kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya huduma yetu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Tunataka kuingia katika anga. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako sasa. Uinue macho yako sasa, uangalie mbingu. Mwambie Mungu, lile neno lako umetumana kwangu sasa. Leo ni siku nataka kuona likitimia. Mwambie Mungu, ni siku ambayo nataka vitu zangu ziachilie. Unajua ni kitu gani ambacho kimeshika kwa ajili ya maisha yako. Unajua ni kitu gani ambacho kimekwamiliwa katika anga. Leo ni siku ambayo mwambie Mungu ya kwamba leo ni siku ambayo vitu zangu zitaachilia. Kama ni kazi, mwambie Mungu leo kazi yangu iachiliwe. Mwambie Mungu kazi yangu iachiliwe. Kama ni maisha, maisha yangu yamepewa magonjwa, umepewa magonjwa kila wakati. Leo ni masaa ambayo mwambie Mungu ya kwamba haya magonjwa lazima yaniachilie, lazima yaniachilie. Ongea na Baba, ongea na mbingu, ongea na Baba, ongea na Baba, ongea na Baba. Masaa haya ni masaa ambayo ongea na Baba, Baba anakusikiliza. Ongea, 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 ongea. Mwambie Mungu lazima uachilie vitu zangu. Ingia kwa anga, ingia kwa anga, ingia kwa anga. Wapokonye, wapokonye vitu zako. Waambie waachilie, waambie waachilie, waambie waachilie. Ingia kwa anga, ingia kwa anga, ingia kwa anga. Waambie, waambie waachilie. Ingia kwa anga sasa. Ingia kwa anga sasa. Anga imefunguka, anga imefunguka, anga imefunguka. Anga imefunguka. Ingia kwa anga. Ingia kwa anga sasa. Ingia kwa anga sasa. Ingia kwa anga sasa. Anga imefunguka. Waambie waachilie, waambie waachilie. Wapokonye, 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 wapokonye. Endelea, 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 endelea. Wapokonye, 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 wapokonye vitu zako. Wapokonye, wapokonye. Wewe unajua ni kitu gani umepokonywa. Wapokonye sasa. Umepewa mamlaka, umepewa nguvu. Endelea, endelea. Rika ya mama. Shetalalabo. Rika ya mama. Italalabo. Shitalalabo sika. Rika ya mama. Ingia kwa anga. Endelea, endelea. Mbingu imekubali. Endelea. Mbingu imekubali. Ingia kwa anga. Chukua, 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 chukua. Rika mama. Letalala bobo. Dalala mama. Letele bobo.
Ritelela mama. Rikayetelebo. Shetalala. Ingia kwa anga. Chukua vitu zako. Chukua leo. Waambie leo ni mwisho. Waambie leo ni mwisho. Waambie leo ni mwisho. Waambie leo ni mwisho. Chukua, chukua, chukua. Anga imekubali. Anga imekubali. Mbingu imekubali. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ah! Rikaya mama. Leta lala bo. Shetele bobozika. Ritalala mama. Rikaya telebo. Shetelela mama. Rikaya mama. Ritalala bobo. Rikaya mama. Rikaya tele mama. Shetalala. Rikaya mama. Chukua, chukua, chukua. Chukua, chukua, chukua. Chukua, chukua, chukua. Endelea, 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 endelea. Eh, eh, eh. Morakaya mama. Rikaya mama. Ritalala bo. Kaya mama ba. Mungu ndio huyo. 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 Angalia, msaada umekuja. Msaada umekuja. Msaada umekuja. Msaada umekuja. Unasaidiwa. Usichoke. Unasaidiwa. Unasaidia. Endelea. Unasaidiwa. Eh. Oh. Rikaya mama. Leta la la la. Rikaya mama. Lita la la bo. Shetele la mama. Rikaya mama. Msaada umefika. Msaada umefika. Msaada umefika. Wateule wa Mungu. Msaada umefika. Msaada umefika. Msaada umefika. Msaada umefika. Ng'ang'ana, msaada umefika. Angalia, unashikwa mkono. Unashikwa mkono. Unashikwa. Ah! Rikaya mama. Leta la la bo. Rikayetalama. Shetalola bobo. Rikayetalalama. Rikoyetalaba. Urikaya mama. Ritalala. Rikaya mama. Ritelele bosika. Ritalala. Rikaya mama. Rikayata. Shetalala. Rikaya mama. Rikaya mama. Msaada umefika. Msaada wako. Msaada wako umefika. Msaada wako umefika. Msaada wako umefika. Msaada umefika. Mama, msaada. Msaada umefika. Kilichokufunga kinaachiliwa. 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 Kilichokushika kinaachiliwa. Kinaachiliwa. Kilichokufunga kinaachiliwa. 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 Kilichokubana kinaachilia. Kinaachiliwa. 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 Kilichokushika kinaachiliwa. Kinaachiliwa. Kilichokubana kinaachiliwa. Msaada umefika. Msaada umefika. Msaada umefika. Msaada umefika. Msaada umefika. Msaada wako umefika. Mama, msaada wako umefika. Msaada wako umefika. Msaada umefika. Msaada umefika. Msaada umefika. Msaada umefika. Msaada umefika. Riko ya mama. Oh, riko kaya mama. Kilichokushika leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Na kuweka huru, na kufungua, na kufungua kwa vifungo vyao. Uwe huru. Uwe huru. Uwe huru. Uwe huru kwa jina la Yesu. Oh, riko. Riko ya mama. Rita. Kaza macho yako. Kaza macho yako kuelekea kwa madhabahu ambao inayokupigania. Kaza macho yako kwa tuna imani na Mungu. Amini Mungu ya kwamba Mungu anakuja kwa ajili yako. Kaza madhabahu, kaza macho yako kwa hii madhabahu. Kaza macho yako hapa. Kaza macho yako hapa. Chochote kile kilikuwa kimekushikilia kutoka kwa hii madhabahu, Leo kitaachilia, maana madhabahu yao, ile madhabahu ambayo imekushikilia, ile madhabahu ambayo inapigana na wewe. Sasa leo nataka nguvu kutoka kwa hii madhabahu, madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Baba kutoka katika hii nyumba. Haya madhabahu ya Mungu nataka niyalete kwako na kuletea madhabahu ya Mungu. Madhabahu haikupiganie. Kaza macho yako hapa. Kuwa na imani, kuwa na imani, kuwa na imani, kuwa na imani ya kwamba leo ni siku yako. Kuwa na imani ya kwamba leo ni siku yako. Madhabahu ya Mungu itakutetea, itakuachilia ile madhabahu ya mzimu. Inua, angalia hapa, kaza macho yako hapa kwa madhabahu. Nataka kuleta nguvu za haya madhabahu. Naleta nguvu ya hii madhabahu kwako. Naleta nguvu ya hii madhabahu kwako. Angalia ninaleta kwako. Angalia ninaleta kwako. Angalia ninaleta kwako. Kaza macho yako hapa. Kaza macho yako hapa. Angalia ninaleta. Angalia ninaleta. Angalia ninaleta. Angalia ninaleta. Angalia ninaleta. Pokea! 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 Watu wa Mungu, ile neema iko kwa hii nyumba ni nyingi. Ni wewe mwenyewe ujiunganishe na hiyo anga. Jiunganishe na hiyo anga. Angalia jirani yako anafunguka. Angalia jirani yako anasaidika. Jirani yako anapona. Na wewe usipojiunganisha na hiyo anga, usipofungua moyo wako, hii anga ni kubwa. Mungu amekuja na Mungu anasema kwamba anakuja mara nyingine tena. Yule mtu ambaye atakuwa tayari, ukiwa tayari muamini, uamini neno la nabii, uamini neno la mtumishi wa Mungu na utasaidika. Angalia, Mungu ameniambia mara nyingine tena, Baba nipatie hizo nguvu. Baba amenipa nguvu kutoka kwa hii madhabahu, nami sina budi ninaleta kwenu, naleta kwenu nguvu, nguvu za kuwafungua. Angalia ninaleta, angalia ninaleta. Pokea! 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 Katika wingu hiyo, katika anga hiyo, chukua sadaka yako nzuri. Njoo na sadaka yako kwa madhabahu. Kimwambia Mungu, asante. Asante kwa kunitembelea. Chukua sadaka yako. Chukua, enda katika anga hiyo. Njoo katika hiyo wingu la neema. Chukua sadaka yako, njoo nayo kwa madhabahu. Njoo na sadaka yako kwa madhabahu. Ukimwambia Mungu ya kwamba nimekuja Mungu nikuone. Njoo na sadaka yako. Njoo utimize ahadi yako na Mungu. Njoo utimize ibada yako na Mungu. Njoo na sadaka yako. Njoo na sadaka yako. Njoo na sadaka yako. Patia Mungu sadaka yako. Ni masaa ambayo tunampatia Mungu sadaka zetu. Njoo na sadaka zako. Njoo na sadaka yako. Njoo na sadaka yako. Njoo na sadaka yako. Njoo na sadaka yako ukimwambia Mungu, Mungu nimekuja. Nimekuja na hii sadaka kwa Mungu kwamba lile neno lako umetoa, lile neno lako umetumana likafanye kazi kwangu. Toa sadaka yako. Ni masaa tumwabudu Mungu, tumpe Mungu ibada ya sadaka zetu. Mpe Mungu, mpe Mungu sadaka yako. Mpe Mungu sadaka yako. Mpe Mungu sadaka yako. Mpe Mungu sadaka yako. Mpe Mungu, mpe Mungu ibada ya sadaka. Mpe Mungu ibada ya sadaka. Oh, unaweza. Mpe Mungu ibada ya sadaka yako. Mpe Mungu ibada ya sadaka. Asante Yesu. Asante Yesu. Katika hali hiyo, ningependa nikaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru na kuinua na kuabudu jina lako. Asante kwa sababu ya neno lako Mfalme ambao umetupatia, ukasema kwamba lazima leo ni siku yetu tunaachiliwa. Baba, asante maana kile umenituma kusema na watu wako. Baba, nimeongea na watu wako. Na masaa haya Baba, na wakabidhi watu wako mikononi mwako. Wanapotoka wakirudi kazini Baba, enda pamoja na wao, wafanikishe katika kazi zao, wafanikishe kwa ajili ya maisha yao. Asante Mungu, maana wewe unaweza, hakuna Mungu mwingine aweza kama wewe. Uinuliwe na ukapewe utukufu Ukapewe heshima, maana wewe ni Mungu mkuu. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.